Karibu mwanafamilia wa Mbayu TV, ambapo hivi sasa nipo na taarifa ambayo inaeleza kuwa msemaji wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe amekamatwa na jeshi la polisi kutokana na kauli zake za kejeli alizozitoa hivi karibuni akiwa mkoani Tabora. Kamwe amekamatwa na kulala mahabusu baada ya kumalizika kwa mchezo wa Yanga dhidi ya Tabora United, mchezo ambao ulitamatika kwa kikosi cha wananchi Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 katika dimba la Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora, kutokana na matamshi yake ya kejeli aliyoyatoa kwa viongozi wa serikali kabla ya mchezo huo uliopigwa siku ya hapo jana tarehe 2 mwezi Aprili mwaka huu 2025. Afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe anashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Tabora, na sasa Kamwe anafanyiwa mahojiano na jeshi la polisi, na kamanda wa polisi mkoani humo ameweza kuthibitisha kumshikilia Ali Shabani Kamwe. Na unaweza ukawa unajiuliza ni kauli ipi ambayo iliweza kumfanya Kamwe akaingia katika mikono ya vyombo vya dola. Twende tusikilize hapa.
Sisi tunamheshimu sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Suluhu Samia Hassan. Naomba umpigie makofi mengi sana Daktari Samia. Tunamheshimu kwa sababu mtu wake aliyemtuma huku anatuchokonoa. Huyu mtu wake ambaye Mheshimiwa Rais kamtuma huku anatuchokonoa, anatutafuta la rohoni sisi Yanga. Sasa kiheshima tunaanza kwanza kuomba radhi kwa aliyemtuma huku. Baada ya radhi tunashughulika naye. Tumwambie Mheshimiwa mkuu wa mkoa anaitwa nani? Chacha, eh? Anaitwa Paul Chacha. Jumatano atachacha kweli. Yeye na hao wanaomdanganya. Mwambieni Mheshimiwa Chacha, mwenyekiti wa wasemaji amesema Jumatano atachacha kweli. Amezungumza kwamba ameshangaa eti msemaji wa timu kapata mapokezi. Huenda toka ameteuliwa na yeye kuja hapa hajawahi kupata mapokezi hata watu 10. Kwa hiyo kuna karoho tu kawivu kama muingia mheshimiwa. Tumuelewe ni karoho kawivu ndio kanamsumbua. Yaani mapokezi ya wanayanga, wamempokea kiongozi wao. We nakuuma nini? We nakuuma nini Yanga kumpokea kiongozi wao? Sasa tumwambie mzee Chacha, kesho sasa jeshi kamili la Yanga linakuja hapa Tabora. Kama mapokezi ya msemaji yalimshangaza, kesho ataduaa. Kesho atafanyaje? Na sisi Yanga kwa sababu hatuna unafiki kwenye shughuli yetu, asije kesho kwenye mapokezi ya Yanga, asije, hatumtaki. Sisi kama Yanga tunajitosheleza wenyewe hapa Tabora bila msaada wake. Asijipe umuhimu, hatumtaki. Jambo la mwisho, kwenye mazungumzo yake ametoa ahadi ya milioni 60. Yaani kwamba ameita wachezaji, sijui hata kama walikula pale kwenye kile kikao, akawaweka mbele, akaita na waandishi wa habari, akavaa mwenyewe shati lake lile la ubatizo, eti akawaambia nina shilingi milioni 50 sikuitumia kwa sababu Yanga watakuja na kiherehere, sasa naongeza 10, muende mkawafunge. Sisi tumwambie Mheshimiwa Chacha, hii shughuli ya leo tunaofanya hapa, tumechinja ng'ombe 20 hapa, na hao ng'ombe 20 Sio pesa ya GSM, ni pesa yangu mimi msemaji wa Yanga. Hiyo ni hela yangu ya mfukoni, natumia leo na wanatabora tupate kuenjoy sikukuu. Ukipiga hesabu bei ya ng'ombe hao kilo 120 mara 20 jumlisha mchele, mboga mboga zote, matunda na maji, ile milioni 60 ambayo ameita waandishi wa habari, sisi hiyo hela tunailia sikukuu ya Idi hapa. Yaani hiyo milioni 60 ambayo ameona kwamba itatetemesha watu, sisi leo tunailia mchele hapa wanayanga na tunaenjoy. Anatakiwa ajue anaweza kuwa na mamlaka yake na akazungumza na wananchi wakamuheshimu, ila linapokuja swala la kuizungumzia Yanga, eti Yanga ina kiherehere, mheshimiwa akae mbali.
Huyo ndiye Ali Shabani Kamwe akiwa anajaribu kumnanga mkuu wa mkoa baada ya zile kauli zake alizozitoa kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa Tabora United wameanza kuingiziwa meseji za kutaka kwamba walegezewe kikosi cha wananchi Yanga, walegezewe katika mchezo ambao walikuwa wakiucheza hapo jana, watengenezewe mazingira ya wao kuweza kupata urahisi wa kupata matokeo. Lakini mkuu wa mkoa akawaambia wachezaji, msiwe na hofu. Sisi kama watu ambao tunawasimamieni tumeweka mazingira mazuri kwa yoyote ambaye anawasiliana na nyinyi, sisi tunakuwa tunamtizama na tunakuwa tunashuhudia kile anachokifanya, kwa hamna jambo ambalo litaharibika. Wewe kuwa na amani, usiogope hata ukitishwa kwa chochote kile. Aliweza kutoa kauli hizo ambazo zilimfanya Ali Kamwe aweze kuibuka na kumnanga kwelikweli mkuu huyo wa mkoa wa Tabora. Lakini mimi kutokana na swala hili, ni swala ambalo by the way kwenye mpira wa miguu tumezoea mpira wa miguu katika namna tumechagua sisi kuifanyia hii usemaji, tumeweka katika njia fulani ambayo ukija ukiwa una maumivu yako, ukija ukiwa una mitazamo yako, kuna baadhi ya kauli zinatolewa kwenye mpira wa miguu unaweza ukachukulia kwamba huja mambo na kama ananidharau mimi, huja mambo na haioni nafasi yangu. Mpira wa miguu kama umeamua kuja kuishi mpira wa miguu, unapaswa kuja uishi katika tamaduni zake ambao watu wanaishi. Watu wa mpira wa miguu wamezoea kuziishi hizi tamaduni. Tumeshuhudia Engineer Hersi Said akiwa ananangwa kweli kweli, GSM mwenyewe wamemnanga, wamemtupia maneno watu, lakini hawezi kufika huko kote huko. Tumeshuhudia watu mbalimbali kwenye mpira wa miguu, akina Mwigulu Nchemba ni watu ambao wameamua kuja kwenye mpira wa miguu, wamepigwa maneno kweli kweli, lakini hatujawahi kushuhudia wakiamua kuenda kuchukulia ubabe. Kwa sababu gani? Mpira wa miguu ni mchezo ambao by the way umeweka tamaduni zake ambazo unachukulia kila kitu katika hali ya ukawaida, na ndio maana hata TFF wakati wanatoa maamuzi yao walisema kwamba hatutaki usemaji wa comedy, si ndivyo? Hakusema hatutaki utani wa jadi, hatutaki comedy. Hakusema tunazuia matani matani hapa na pale. Mpira wa miguu ni furaha, na siku zote kama unaelewa masuala ya utani ni vitu ambavyo vinakuwa vinahusisha masuala ya kitamaduni. Kwa hiyo kama mkuu wa mkoa aliamua kuingia kwenye mpira wa miguu na yeye akaweza kutoa madai yake ambayo ni kwa kejeli Young Africans, kuonesha kwamba Yanga wana njia zao wanazipitisha ili kusudi kuweza kupata matokeo katika mchezo huo, alipaswa kutulia kwa sababu ile ni kejeli kubwa sana, na mtu kama Ali Kamwe angeikalia kimya kitu kama kile, maanake ingekuwa kinaichafua Yanga kwamba ubingwa Yanga ambao amekuwa akiubeba ni ubingwa ambao unatokana na kuzungumza na watu. Kwa bila mkuu wa mkoa kuja kuvujisha siri hizo, basi watu wasingejua kwamba Yanga ni timu ambayo inapitia njia zisizo rasmi kuweza kupata matokeo yake. Lakini Ali Kamwe aliamua kutoa uvivu akazungumza, naye alizungumza katika toni yake, lakini mwisho wa siku imekuja kunukuliwa ama imekuja kutafsiriwa kwamba ni maneno ya kejeli. Mpira wa miguu hauna kejeli. Yaani kama umekuja kwenye mpira wa miguu unapaswa kuhakikisha kwamba unauishi mpira wa miguu. Tulishuhudia wakati wa mchezo wa Simba Sports Club ama wakati wa mchezo wa Pamba Jiji na Simba Sports Club pale katika CCM Kirumba Mwanza, kwenye huo uwanja, siku moja kabla yaliweza kutolewa madai na msemaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali. Aliweza kutoa baadhi ya maneno kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda, lakini hatukuona Mtanda ameamua kureact kiasi hicho, na wala hata Mtanda akaamua ngoja nitulie tu nyumbani, siende hata uwanjani.
Hakuweza kutumia nguvu yake ya mamlaka kwamba ndiye msimamizi ama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika mkoa wa Mwanza aweze kumweka ndani Ahmed Ally. Alichukulia huyu yupo katika nafasi yake ya mpira wa miguu na mimi nimemfuata kwake kwenye mpira wa miguu, napaswa kuishi namna anavyoishi yeye. Sasa umekuja kwenye mpira wa miguu unataka kuleta tamaduni zako, hii inakuwa si kitu fair. And by the way, kuna mazingira huenda Ali Kamwe anaweza akawa aliteleza, lakini ametelezea wapi? Ameteleza katika mazingira ambayo yanamuonyesha kwamba yupo katika njia yake. Makosa ya kimpira yanapaswa kwenda kimpira. Kwanza kupelekana polisi kwa masuala ya kuzungumza mpira wa miguu. Mpira wa miguu ukiupeleka kwa namna hii, tusingekuwa watu wasingekuwa wanafurahi, Wala hizi nafasi za usemaji zisingekuwa hivi. Christina Mwagala ni mmoja wa wasemaji ambao uumbaji wake wa maneno, uchangamfu wake mdomoni umemfanya amepata jina kubwa. Ahmed Ally hali kadhalika, Ali Shabani Kamwe hali kadhalika. Unamzungumzia mtu kama Zakaria Thabiti, Zaka Zakazi hali kadhalika, Masau Bwire ni watu ambao uzungumzaji, uumbaji wa maneno mdomoni umewafanya amekuwa katika sifa ya kipekee. Kwa hiyo ukija ukimminya mtu kwenye kuzungumza, kwa sababu manake sasa hii inakuwa inakuja inaleta tafsiri kwamba akitokea kiongozi yoyote wa kiserikali wa kisiasa amekuja kwenye mpira wa miguu, tunapaswa kuishi naye anavyotaka yeye. Hapana, mpira wa miguu unapaswa kwenda kimpira wa miguu, tusiupeleke vile ambavyo tunahitaji sisi kuweza kuupeleka. Hii ni tasnia ambayo sisi tumeitengeneza katika muonekano wetu, tumeiweka katika mazingira yetu. Kwa hiyo inapaswa kwenda kihivi. Yeye Ali Kamwe ile kauli akajitetee kwa nani? Young Africans zile kauli wao wakajitetee kwa nani? Kwamba wao wanazungumza wale. Pengine labda mkuu wa mkoa, hii tuongee katika hali ya userious, mkuu wa mkoa akaitwa atoe ushahidi wake. Panaweza pakawa na ushahidi wowote wa kwamba Young Africans wanahusika na hivyo vitendo, kwa sababu hata yeye mwenyewe alivyokuwa akizungumza alikuwa anazungumza kama ni shami yupo kwenye furaha. Hivyo unaweza ukachukulia ni utani. Issue serious haziwezi kaenda kivile, na kama kuna vitendo vya rushwa na yeye ni kiongozi akavifumbia macho bila kuwahusisha TAKUKURU, pana makosa naye. Naye ameweza kutenda makosa kwa sababu alipaswa, kama kweli kuna vitendo vya rushwa ambavyo vinahusishwa, angeweza kuwahusisha TAKUKURU aweze kujua namna gani wanakwenda kulisolve swala hilo na kuweza kudhibiti rushwa nchini na kudhibiti rushwa kwenye masuala ya kimichezo. Kama ndo hivyo, kuna viashiria vya rushwa, upangaji wa matokeo, watu wachezaji wanashawishiwa, wanatishiwa, unabaki kimya. Inakuwa inaharibu ligi yetu. Juzi kati tu tumetoka kwenye mshike mshike wa kuahirishwa kwa dabi ya Kariakoo, leo hii inaibuka swala hili, tunabaki tunafumbia macho, manake hatuna mapenzi mema na ligi hii ambayo inatamani kukua, lakini sisi tunakuwa tunairudisha nyuma. Lakini kama ulikuwa ni utani, Paul Chacha alizungumza katika minajili ya utani, anapaswa kuja naye kuweza kufunguka mbele azungumze, aseme kwamba bwana, 1 2 3, mimi naweza kuomba radhi, nilizungumza katika hali ya kwamba nitie hamasa kuweza kuweka tension ya mchezo, na kama ilikuwa ni tension ya kuweza kuwaita mashabiki, hakika waliweza kufanikiwa kwa 100% kwa sababu mashabiki wengi walijitokeza uwanjani. Lakini kama ilikuwa ni katika serious, mimi naamini sheria ilipaswa kuweza kufuata mkondo wake kama ambavyo imeweza kuchukuliwa hivi katika kikosi, kwa msemaji wa kikosi cha wananchi Yanga. Lakini viongozi wa kiserikali, viongozi wa kisiasa ambao wanakuja kwenye mpira wanapaswa kuishi tamaduni za kimpira vile zinavyokwenda. Ukija huku una sheria zako, ukija huku unahitaji watu wa kuobey vile unavyohitaji, utakuwa unaukosea mpira wa miguu heshima yake, utakuwa una ikosea namna yetu ya kusherekea na kusherehesha mpira wa miguu ambao sisi kama Watanzania tumeamua kuuchagua. Ni vyema ili swala likaweza kumalizika na likawa fundisho kwa viongozi wengine ambao wanakuja kwenye mpira wa miguu waka hivi. Unaweza kuwa unajiuliza nimeongea yote haya kwa namna gani? Mimi siungi mkono Ali Kamwe kukamatwa. Kwa sababu gani? Alikuwa katika mazingira yake. Mpira wa miguu ni kitu ambacho huwezi ukakiondosha na utani. Mpira wa miguu ni kitu ambacho huwezi ukakiondosha na kucharurana hapa nyumbani Tanzania. Hata yeye mwenyewe Paul Chacha ni shabiki wa mpira wa miguu, akikaa vijiweni wale wakimcharula, wakimtania, pengine hata uoga inafika mahali watu wanafokiana kwa userious kabisa. Mtu anakuwa anatetea timu yake. Labda ikifikia mazingira kama hayo kwenye bandaumiza, mazingira kama hayo mtaani, akiwa anajaribu kushare ideas na watu, huwa anachukua maamuzi gani? Huwa anaweka ndani kama namna hii ama huwa anafanyeje? Ifike wakati Tuishi kutokana na mazingira, tusilazimishe mazingira yaishi kutokana na sisi. Hii ni Mbayu TV, nikukumbushe kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia hakikisha kwamba una like, una comment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakupa wewe kila siku na kila saa. Lakini pia hakikisha kwamba unatufuata ama unatufollow pale katika akaunti yetu ya Instagram. Sisi huko tunapatikana kwa jina la Mbayu TV, tufuate huko kwa ajili ya kushare vitu vingi zaidi. Uwe na siku njema. Langu jina ni David Edward.